Jambo mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV na karibu kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya. Katika kipindi hiki huwa tunaangazia masuala ambayo yanatukumba sisi wanadamu, ikiwemo ni uraibu wa aina tofauti. Kati ya hayo ni kama wale ambao wameingilia uraibu wa pombe, wengine wameingilia mihadarati, uvutaji wa bangi na pia wengine ambao wameingilia katika hali ya uhalifu. Siku ya leo katika studio zetu tunafanya mambo tofauti kidogo, kwani tuko na mwanariadha ambaye amefika kwenye studio zetu anayejulikana kama Stephen Kamande. Stephen Kamande ni mzee ambaye ako na umri wa haja na ambaye stori yake ni tofauti, kwani yeye amekuwa mwanariadha akiwa katika umri wa makamo ama katika umri wa uzee wake. Wengine hujiuliza ama husema ya kwamba ni lazima uwe mwanariadha ama uingie katika mambo ya michezo wakati uko katika umri wa ujana wako, lakini siku ya leo mambo ni tofauti. Pia wewe ambao ungekuwa na jambo lolote ambalo ungependa kushare na sisi ama kusemezana nasi, na ili tukaweza kuelimisha moja katika jamii na kumweleza ya kwamba katika maisha kunayo nafasi nyingine, unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914 22914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Jina langu ni Margaret Kambo. Karibu sana, tumakinike pamoja hadi tamati. Karibu sana Stephen kwenye studio zetu, na tukianza, labda unaweza ukaelezea mtazamaji akaweza ukajifahamisha akajue Stephen Kamande ni nani.
Okay, asante sana Madam Mari kwa kunikaribisha kwa hii Mwangaza TV. Jina langu ni Stephen Kamande na mimi ni mkimbiaji na kwetu ni Murang'a County. Nilikuwa nasomea shule inaitwa Joro Primary School. Nilikuwa nakimbia wakati huo. Nilikuwa nakimbia Central Province. Ni mimi tu nilikuwa nachukuliwa kutoka huku naenda Nyahururu kukimbia.
Kwa hivyo mambo yako ya kukimbia ilianza pale ukiwa primary school,
Ya, nilianzia hapo. Sasa wakati nilikuwa naenda huko, nilikuwa na vision yangu, nikasema nikikimbia nipate vile nakimbia, sababu hata sikuwa najua wale wa Kalenjin vile wanakimbia. Naweza furahia nikiona tu tunakimbia na hawa, lakini nilikuwa nasema kwa sababu watu wanasema mbio ni ya Wakalenjin, mimi sikuwa nasema hivyo. Mimi nasema bidii ndio na mimi niwe pamoja na hawa, then mbio haina tribe.
kama vile inasemekana ama imani yetu tunaamini ya kwamba ama watu wengi wanaamini ya kwamba wale tu ndio wanafaa kukimbia, lakini pia ulikuwa umeweka vision ya
Yeah, wawe ndio yao. Mimi sasa vision yangu, kwa sababu nilikuwa nakimbia nikiwa shule, sikuwa na focus hawa, mimi nilikuwa na focus mbio pahali tutakutana. Nikakaa nikakaa, au unajua mambo ya family. Sasa nikamaliza shule, nikawa na mpenzi wangu, tukasema lazima tutengeneze boma letu.
sasa ukaweza kuoa.
Toka hapo sasa nikawacha mambo ya kukimbia kwa sababu ya kuwatafutia. Tukapewa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, niko na sita, six, kijana moja na wasichana wengine. Nikarudishia Mungu shukurani kwa sababu alinipatia hiyo zawadi.
So baada ya kukimbia pale shuleni na sasa umekuwa mtu mzima, umeanza kujitafutia, umepata familia, sasa ikawa mambo ya kukimbia kidogo umeiacha,
Yeah. Hiyo nikawacha. Nikawacha hiyo sasa, hata ikatoka kwa fikra, lakini pahali nilikuwa naenda tu, nilikuwa naenda na mbio, nilikuwa tu naenda active, unaweza kuona mtu vile anaenda. Sasa nikasikia, nikaona still naweza kufanya. Nikaenda Thika, nikakaa Thika almost miaka 2 nikifanya kazi, nilikuwa naajiriwa huko, kulikuwa kunaitwa Asif kwa magunia, lakini after that nikatoka huku.
ukifanya tu kazi.
Kutoka huko nikakuja Nairobi. Nairobi sasa nikaanza mambo ya biashara tu hivi hivi mpaka sasa ikanibidi tena nifikirie mambo ya vision yangu.
Bado ukifanya zile biashara ama ukifanya zile kazi ambazo ulikuwa unafanya kwa hii miaka yote, ulikuwa bado Kwa akili yako unajua siku moja unataka tu.
Yeah. Nilikuwa nafikiria, unajua, nilikuwa nafikiria talent yangu naweza kuifufua namna gani, hata kama niko na challenge ya boma na nini na watoto wanasoma na pesa sina na mimi ndio natafuta, nitafanya namna gani? Sasa nikaona lazima nijipange. Kujipanga nikaanza kukimbia hapa Nairobi, nikaanza 212, nikaanza hivyo hivyo tu peke yangu, hata sikuwa na viatu.
Kwa hivyo from ukiwa mtoto mdogo, ukiwa shuleni, hii dream yako ama vision yako ya kukuwa mwanariadha ilikuja kutimia ama ilianzia hapa mwaka wa 2012?
Hata wakati nilikuwa huko kwa shule, dream yangu nilikuwa tu naifocus, lakini kulingana na vile challenge zilikuwako, nikaona na fail na zingine na hata nikifail kufanya still naisikia iko kwa mwili yangu. Na mimi nikaomba Mungu, nikamwambia sasa siku moja kama utatimisha hii ahadi yangu, hata mimi naweza kupendelea sana, kwa sababu naweza kuwa kama coach. Hiyo ni kitu ilikuwa kwa vision yangu sana, na nikaona nikijaribu na mimi kusaidia watu wa kukimbia, kwa sababu ilikuwa ndani yangu, itakuwa sawa sawa na pengine nitasaidia mtu mwingine. From sasa nikuja hapa Nairobi nikafanya mazoezi. Watu wale tulikuwa tunafanya biashara nao, kwa nafanya huko Marikiti, tukitoka kazi saa 7 ikifungwa, mimi tunawachana, naenda bio, naenda tu mazoezi, naenda tu mazoezi. Mpaka sasa wakati ukafika siku moja nikasikia mbio imetangazwa hapa Kasarani na kijana mwingine anaitwa Kasina. Nikasema hiyo mbio lazima nikimbie. Nikatoka town, nilikuwa nakaa Muthurwa, hata saa hii ninakaa huku, nikateremka mpaka huko Mwiki, nikakuta starting point ya hiyo mbio. Kufika hapo nikasikia hiyo mbio inarejistiwa. Registration nikauliza, nikaambiwa ni 50 shilling. Nikaregister. Nikasikia tutaenda 10K kutoka hapo. Mimi sikuwa najua hata hiyo kilomita 10 watu wanaenda namna gani, lakini kwa sababu nilikuwa nataka tu nikimbie na hawa watu, nikafanya registration, nikakimbia.
10 kilometers.
Kutoka hapo nikakuja, kulikuwa na wazee wengine kama 5 hivi, tukakimbia na hawa. Huyo kijana alikuwa anaweka category vijana na wazee.
Kwa hivyo ilikuwa sasa wewe uliingia ile ya
Ya mimi nilikuwa na deal na wazee. Sasa kufika hapo tukakimbia, tukakuja mpaka hapa Wallen, unaona hapa Wallen hapa kutoka huko pa polisi huko Mwiki, tena tukarudi.
mkikimbia sasa.
Ya sasa hiyo ndio mara yangu ya kwanza kumalizia.
Ilikuwa sasa ndio mara yako ya
Nikaona kweli nimeshinda wazee na nimeshinda vijana wengine kama 5. Nikaona kweli dream yangu ingali haijakufa. Kutoka hapo kapewa kasawandi kidogo kidogo, nikaona nimepewa 200.
hivyo hiyo mara ya kwanza ulifaulu.
So kutoka hapo sasa nikaweka bidii, nikaona kumbe mbio yangu inaweza kunifanya niwe na mashabiki wangu wengi, na mashabiki ni marafiki. Nikaendelea baba sasa mpaka ikafika wakati tukaanza kusikia mambo ya Standard Chartered, tukaenda kuregister. Mimi nikikusanya pesa kidogo naenda kuregister, ninajiregister sababu challenge nyingi ni pesa, tulikuwa viatu sikuwa nazo
Sasa zile za kukimbia
za kukimbia, lakini nikajaribu kutafuta kidogo kidogo nikapata, nikakimbia hiyo Standard Chartered. Nimekimbia all 20 times kila mwaka kila mwaka kila mwaka, kwa sababu wakati nilianza hiyo sasa mpaka watu sasa wakaanza kuniona, kwa sababu ilikuwa inaonyeshana live kwa TV. Nakimbia barabara, mimi nakimbiaga 21K 10 ya 21 km na 10 km yeah.
21 kilometers na 10 kilometers.
So hiyo nikakimbia hizo, nikatoka hapo nikaona tu ingali pia naendelea kujulikana, ndio nakwambia mashabiki ndio very important. Nikasemekana Kukawa na rafiki yangu akasema ameregister mbio ya Lewa Marathon. Lewa Marathon ni upande wa Samburu, na tukaenda, akatupeleka tukiwa watu 10. Mimi nikawa nakimbia master, lakini hao wengine walikuwa nakimbia senior men.
Sasa ya master, ukituelaboratea utuelezee ya master na senior men inamaanisha nini?
Ya master ni kulingana na age, kwa sababu kuna watu wameanzia 35
Kwenda chini.
kwenda chini, lakini wakifika 40 wanaanzia hapo sasa kwenda juu, wanakuwa master.
Sasa hiyo ndio master.
Yeah, master, that is meaning veterans, wale wazee. So wakati nilienda huko Lewa Marathon, tukakimbia hiyo mbio, nikashinda. Mimi nilishinda katika nchi yangu, nikashinda, grupu yetu tena ikashinda, tukawa number 1. Sasa wakati tulishinda namna hiyo, tena mambo ikawa imechacha sana. Unajua ukienda ushinde na unasikia tena kuna mambo ingine itafanyiwa, basi nawe utaweka bidii ya mazoezi. Huko tukapewa zawadi, sisi tukiwa grupu ya watu 10, tukapewa 100,000. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anapewa 10 na tukapewa simu. Mimi nilipewa simu mbili, ya group na yangu sasa ya miaka yangu.
Na yako sasa.
Pesa nazo unasikia ni 10 10, lakini hiyo sasa tena ikaniweka moto sana.
Ikawa sasa ina kumotivate.
Ya tena hata wale wazungu walikuwa huko, wakati waliona mimi nakimbia tena nao pia walishangaa kwa kuona mimi nakimbia na mimi nawawacha. So kutoka hapo nikaendelea sasa na mazoezi kabisa. Beyond Zero ikaja, tukakimbia. Kuna ingine ilikuwa inaitwa Sokotoko, ilikuwa inatengenezwa na Wakihuri, na huyo ni master wa zamani kwa sababu alikuwa anakimbia na sasa ndiye ana coach madam wetu, madam
Cha lady.
ya Chialindi. Kutoka hapo akatengeneza hiyo bio yake, tukakimbia mara kama 5 hivi. Kutoka hapo tukaendelea sasa, mambo ikawa inaanza kuchacha. Kukawa kutakuwa na uchaguzi katika sehemu za Nairobi, Kasarani, Embakasi, Dagoretti, namna hiyo, kulingana na vile sehemu za Nairobi ziko. Katika kwetu Kasarani tukawa na uchaguzi. Kuwa na uchaguzi, tukavote, tukachagua chairman anaitwa George Kariuki. Huyo is a technical official WK, anatokaga hapa anaenda hata ng'ambo kuchora mahali watu watakimbilia.
Okay.
Yeah. Huyo ndiye chairman wangu katika Kasarani, na pia ananisaidia sana na kuniguide, niambia namna hii namna hii. So mimi nikachaguliwa nikawa vice wake
Sasa kwa wewe ndio vice chair.
ya wa huko Kasarani, kuna kutokana na ya
Ilikuwa ni kutokana na vile ulikuwa unashinda, kulingana na kutokana na bidii yako.
kulingana na bidii yangu, kwa sababu huwezi chaguliwa ukiwa hujakimbia, huwezi kuwekwa ya hujaonyeshana ushujaa yako na unafanya nini.
Kama hujaoneshana motivation. Ni nini
Kutoka hapo tulikuwa na madam mwingine anaitwa Ruth Waithera ya wa treasurer. Sasa tukawa kwa group. From there sasa tukaanza kukimbia. Hata wakati mimi nakimbia na officiate, kama sikimbii naenda ku
kuofficial.
officiate ya ku officiate ya bado ninaendelea.
Yaani wewe bado ni mkubwa.
Sasa kutoka hapo nikawa tu mimi naendelea tena kujulikana. After that tukaendelea tukaendelea namna hiyo, tukaongoza area yetu sawa sawa, tukawa tunapanga mbio hapo. Tukipanga sasa lazima tupe barua kutoka kwa AK. From there tukaingia kwa mbio sasa za nje. Nikaonekana sasa, nikasema sasa ni lazima nijaribu mbio za nje
Umekuwa ukikimbia za huku nchini Kenya sasa ikaonekana sasa umeshinda.
ni hapa Kenya, hapa kwetu ya nikaonekana sasa Kamande sasa Okay, amejaribu sana.
Wakati wanakuja kuchagua wale ambao wataenda nje, wakaona sasa wewe ni mmoja.
Yeah. Yes. Wakaona ni vizuri kunichagua kwa sababu kulikuwa kunichaguliwa masters kuanzia miaka 40 hadi sasa kama 100, kama kungekuwa na wanakimbia na 100. Sasa wakati walichagua namna hiyo, nikawa mmoja wa kuwa kwa hiyo group kwa sababu waliona mimi nastahili. Safari ya kwanza ya kwenda kufungua masters tulienda Australia, kutoka hapa mpaka Australia. Na maajabu kubwa ni kwa sababu mimi sikuwa nafikiria kama naweza panda ndege, lakini Mungu, najua Mungu ni mwema na hakuna kitu unaweza kufungiwa na mtu kama Mungu amekupoint.
Unasema ya kwamba wewe ukiwa Kamande katika ile maisha ambayo ulikuwa umetoka nyumbani, ile maisha ambayo ulikuwa umeishi, zile biashara zote ulikuwa umejaribu kwa miaka mingi, haukuwa na maisha yako huku umefikiria kwamba unaweza ukaingia kwenye ndege, lakini sasa imefika wakati lazima muende Australia, na ikawa sasa ni nafasi yako mzuri ya
Yeah. Sasa hiyo ikawa nafasi yangu nzuri, na mimi tena nikafurahia kwa sababu sijakuwa hata nagusa ndege,
hata hujai
wacha hata kugusa kwa kiwanja huku kukaribia, sababu nitakaribia nikienda wapi? So nikafurahia hiyo safari. Kutoka hapo kuingia ndege tukaenda, tukawekwa Dubai.
hadi Australia
Najua US kwenda direct. Kwenda Dubai tukawekwa, tukachukua sasa ya kwenda direct. Hiyo safari nikaona ni refu madam, kwa sababu kutoka Dubai tulipaa kwa bahari 17 hours tufike Australia, kwa sababu hakuna pahali pengine sasa ndege inaweza kupaa au ianguke, ni maji tu, bahari.
lazima ipitie,
Tukaenda tukafika kitu kama saa 11 mchana. Sasa unajua masaa ya hapa sasa na ya hapa naungana, saa hiyo hapa ni usiku. Tukashuka, nikaambia watu hapa ni mbali na hii nchi si yetu, na Mungu ametufikisha ya kwamba kabla hatujafanya kitu chochote hapa, hata kunywa maji au kukula chakula, tutarudishia Mungu shukurani kwa sababu tumefika.
kwa sababu kwako ilikuwa ni ndoto ambalo imeweza kutimia.
Na ya ilikuwa ni ndoto, kwa sababu hata sasa mimi ndege, unajua huko juu, hata sikuwa najua tuko wapi, lakini ndege tena ni mzuri, unatembea tu vile unatembeaga kwa barabara, unakula chakula sawa sawa, unaletewa chakula kwa meza, ukitaka kulala unalala. Kufika tukamaliza wiki moja huko tukifanya mazoezi ili tupatane na climate ya huko, tulikuwa tunafanyia baharini. So tukafanya, siku ya kukimbia ikafika. Mambo ya ajabu, Madam Maggie, niliona kujulikana ni mzuri sana, ukijulikana kwa mambo mazuri.
Yes.
Huko nikasikia kuna mtu ananiita pahali, anakalia ngali namna hiyo, nikasikia anasema Wagithomo, nikasidwa na hapa hakuna mkulino mwingine na hii ni nchi ya wageni, nani huyo ananiita hapa?
Katika nchi ngeni huko
Nikaangalia nikaona ni mjamaa mwingine anakalia ngali. Nikaambia yule na huko tulikuwa tunaambiwa twende watu watatu watatu, huwezi kwenda peke yako.
ni mtu ambaye ulikuwa unamjua.
Nikaambia yule tulikuwa na yeye, sasa utaangalia wewe usikuje karibu, wakinichukua waandike ngali namba, sababu sasa hapa sijui ni nani huyo ananiita. Kwende kumwendea karibu, akaniambia usiogope, si mimi nakujua. Nikaenda karibu, nikakuta oh, kumbe ni mtu wa hapa
Ni mtu ambaye ni wa Kenya.
ambayo ni wa Kenya, ni Mkenya, huko ukifika ni Mkenya. Na akaniambia unaogopa kwa nini? Nikamwambia unajua hapa sio kwetu. Akaniambia si mimi nakuona na uniform ya Kenya, umekuja kukimbia hapa na mimi nakujua. Nikamuuliza sasa wewe unanijua namna gani? Mimi nakujua hata pahali unafanyia kazi najua. Nikashindwa sasa huyu. Nikamuuliza, nikamwambia, akaniambia okay, wewe unafanyia mazoezi Thika Road, mimi nakuonanga. Basi kazi unafanyia Sinami Girogon.
Sasa huyu mtu ameanza kukuelewa.
Nikaona sasa huyu amenijua mpaka kwa nyumba. Akaniambia mimi nafanyia kazi hapa.
Yeye alikuwa Somali, anakaa Isiri, lakini anafanya kazi wapi? Huko anafanya kazi ya tax. Sasa nikaona kwa vile tumeshikana, sasa sitamuogopa. Tukaongea, tukaongea, tukamwambia tumekuja hapa. Tukasema sasa, mtakimbia nini? Tutakimbia the following day. Wakasema sasa, akasema ataorganize Wakenya wote wale wako katika Australia wakuja watushangilie. Ndio nakwambia Masambiki is very important. Na wakafunga kazi siku hiyo ya kukimbia, wakaenda tu wanashika bendera, wanakaa kwa pahali vikundi vikundi. Wakati tulienda kukimbia, mimi tulianza na hiyo kilomita 21. Kuanza mimi nikasikia hewa ya huko, kwa sababu tumekaa iko sawa, iko sawa, haina problem hata kwa sababu tulikuwa tunapitia baharini, nikaona iko sawa sawa. Tukaanza tukakimbia, tukakimbia. Kuja kumalizia, sababu mtu alikuwa anafungwa namba 2 ya mbele na ya nyuma. Yule mtu yuko nyuma anaangalia kama mko age moja, unapita yeye. Kama hamko age moja una relax sasa, unajua wewe ndio yuko mbele. Sasa yule mtu alikuwa mbele, sikuwa nasoma hiyo namba sawa sawa. Sasa yule madam tulikuwa na yeye anaitwa Rose Tata akaniambia, "Kamanda, si upite huyu mtu na hii ni age moja, unajua huyu amesikia." So akisikia namna hiyo akaongezea bidii, kwa hivyo sikumshika. Tukamaliza hiyo, kumaliza nikawa namba 2 yani.
Tutakomea hapo kwanza tuweze kupata kopo la maji, na tutakaporejea utaendelea na kutuelezea. Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama Mwangaza TV katika kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya. Siku ya leo tuko naye Stephen Kamande ambaye ni mwanariadha na ameweza kutuelezea kwamba alianza kukimbia ama aliweza kupata hii nafasi ama this chance wakati alikuwa katika umri wake wa uzee. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usibanduke. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya. Siku ya leo kwenye studio zetu tuko naye Stephen Kamande ambaye ni mwanariadha na ambaye anaendelea kutuelezea maisha yake jinsi yalivyoendelea hata baada ya kukosa kupata nafasi ya kuweza kuwa mwanariadha katika umri wa ujana wake. Na pia wewe tunakupa nafasi, iwapo ungekuwa na jambo kama hili ambalo ungependa kusemezana nasi ama kuwasiliana nasi, tunakupa nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914 22914. Kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Karibu tuandamane hadi tamati. Shukran sana Stephen Kamande kwa kuendelea kusemezana nasi, na tumefikia pale ambapo ulikuwa umeenda Australia na ukaweza kukua namba 2. Mambo yaliendelea vipi kutoka hapo?
Kutoka hapo wakati tulirudi, serikali ilituangalia na tukaona kweli wamefanya mambo mazuri,
Mliweza kupata kitu kizuri?
tulipata kitu kizuri saidia kulingana na vile tulikuja. Sasa kutoka hapo hatukukawia sana. 2019, 2018 kukasemekana lazima tuende Spain, tukaenda Spain mara ya pili sasa.
Kwa mara ya pili sasa umeenda nje ya nchi ya Kenya.
Hiyo ni mara ya pili. Sasa nimefanya kama sasa nimepata njia ya kwenda kama matatu ya kwenda kwetu na kurudi Nairobi.
Yaani ilikuwa kupanda ndege kuenda nchi za mbali kuwa ni jambo gumu.
Ilikuwa ya sasa tukarudi huko, nikaambiwa mimi nitaenda tu kupigania title yangu kwa sababu already nimesha faulu. Kwenda huko tukakimbia 21 na 10 yake
21 kilometers na 10 kilometers
nikashinda huko, nikawa namba yote yangu nimechukua huko 10 nikawa number 1, 21 nikawa number 1. Okay, from there sasa tukasemekana ni lazima Afrika ifunguliwe mbio ya master
ya master, kwa sababu haikuwa.
ya kwa sababu haikuwa hapa, ilikuwa imefungwa almost 1953. Mzungu ndiye alikuwa na naona sasa hata hakutakuwa kuna kimbiliwa hiyo na master. Unajua wazungu ndio walikuwa nakimbia sana, na ikawa sasa kama imefungwa. Sasa Afrika kunasemekana lazima twende tukafungue hiyo katika Afrika.
Tukiwa tumetoka Kenya.
Kwa hivyo ulikuwa among wale ambao ile timu ambayo iliweza
Team yeah, iliweza kufungua kwanza sasa master.
Na ni vizuri mtazamaji ukaweza kufahamu ya kwamba master ni wale ambao wanakimbia katika umri wa miaka 40 na kuendelea hadi miaka 100.
Yeah, hiyo miaka ya juu sasa, mimi yangu niko na miaka 70 wakati huu sasa.
Na bado
So yeah, na bado nakimbia. So hiyo sasa, hiyo ili category nikienda ng'ambo mimi nakimbia na wao watu. So tukakuja Tunisia. Tunisia naye tukakimbia, nikakuja zangu zote nikachukua.
ukakuwa namba moja.
Yeah. Kutoka hapo sasa kurudi Kenya, wakati wa kurudi nikawa hewa ikalete tabu katika kwa ndege ya nchi ya Tunisia, lakini tukawachwa huko na coach anaitwa Samuel coach, anakaa Kapenguria. Huyo ni coach tena yule tulikuwa naye kwa group na Rustata. Hawa wakawa wanarudi na hawa wengine, kwa sababu hungetoka huko otherwise muwaswe nyinyi wote.
Ungetoka huko ukiwa
Ungetoka huko ukiwa mwili yako si mzuri. Madaktari wa ndege ndio walikuja wakanichukua wakanipeleka, tukarudi sasa nikatibiwa. Kutoka hapo sasa kurudi hapa tukawa najua Dubai, naye nilienda Dubai. Sasa kukuja hapa kutoka Tunisia tumefungua sasa master katika Afrika. Kukasemekana sasa ni lazima tutaenda raundi ya ine. Sasa tutaenda wapi? Tutakuwa mwaka hii ingine ilikwisha mwezi wa 7 tulikuwa twende Canada, Tunisia, that group wale wote walikuwa na medals na wengine sasa wafanye mazoezi wote wachukuliwe wengine, lakini corona ikaingia.
Kwa hivyo katika hii hali ukiwa mwanariadha umeweza kuenda nchi ngapi? Umeweza kuenda pale Australia,
Naweza kwenda Australia, Tunisia, za nje sasa. Tunisia iko Afrika, kwanza tuseme ya nje.
nje tu ya Kenya.
Kuna Boston, kuna Boston Marathon zile unasikianga zinatajwa. Kuna hiyo Australia, kuna Belgium, Canada na yani nchi za nje zote. Na hizo hizi zote za nje ziko na master, ndio hizo zote ziko na master, na ndio unaona sasa za nje zimeshikilia sana, si kama hapa Kenya, lakini hata hapa Kenya naye imeanza kushikilia kwa sababu all retired masters tunawahitaji. Hata kama mtu hakimbii ana monta au anatucoach, anacoach wale wanakimbia. Kama watu wanaenda ng'ambo, anachukuliwa moja wa kuwapeleka hiyo timu. Sasa so ndio tunasema hata hapa wale wote wameretire. Kuna siku moja tulikuwa hapa Kasarani na Madam Lucy alikuwa anakuja huku na tukapanga laini sisi wote. Tulikuwa tunakaa hapa Safari Hotel wakati huo. Naye alifurahi sana kwa kuona kuna master kama vile ulikuwa unaona wameenda kuona Kadenge, kwa sababu huyo sasa ni champion. So wakati kutoka hapo sasa corona ikakuja, tungeenda
Katika safari yako ya wanariadha, unaweza sema umeweza kuachieve kile ambacho ulikuwa unataka? Like ulikuwa umetamani sana kuwa unakimbia ukiwa mtoto mdogo, ukiwa katika umri wa ujana wako, lakini baadaye uliweza kupata ile nafasi. Naweza kusema uliweza kuachieve kile ambacho ulikuwa unataka.
kulingana na sasa wakati huu mimi nakimbia na mi najua niko na mashabiki wengi. Ile challenge inakuanga sana sana ni kama wakati sasa wa kwenda kama ni mbio pahali naweza kuwa kwanza hii ilikuwa Discovery Eldoret nilikuwa na unajua sasa hiyo ni mimi kujipeleka. So ile challenge yangu, ile challenge naonanga hapo, saa zingine mbio inaweza kuwa mbali na nikose kwenda, lakini sana sana ile kitu mimi najaribu kushikilia sana, mimi naweza Nataka sana niwe coach, kwa sababu tuna vijana wetu na tuna wasichana. Wale wengine wamepotelea katika madawa ya kulevya, mambo iwezi kuwasaidia, wanaona kama mwisho yao imefika. Na watu kama hao na wazee pia, wale wanaona kama ni wazee, sio wazee. Nikiwafundisha, nikiona cup pahali, kama unajua kwetu sasa ni Murang'a County, tukiwa na cup huko napata wazee au akina mama wale wanaweza kufanya mazoezi, wanaweza kupatikana.
Na kuna mtu ambaye anasema ama maybe yeye yako katika umri wa makamo na alikuwa amejaribu akiwa kijana na amefika pahali sasa amevunjika moyo, ameona ni kama kwamba haiwezekani. Huyo kijana utamwambia nini? Ama huyo mtu ambaye sasa,
Huyo sasa, huyo mtu hata kama ni mzee au ni kijana, ile kitu naweza kumwambia ni asikufe moyo, kwa sababu Mungu ana ahadi nyingi, na ile ametaja yako lazima utaifanya. Kama wewe ulikuwa unajaribu kukimbia na unaona kama umeshafika mwisho, usikufe moyo, jaribu, amuka.
kwa hivyo inawezekana hata katika umri wa uzee.
Ya umri wa wazee sasa, kama mimi niko na hiyo miaka 70 na bado nakimbia, yule mzee anaona tu hawezi kukimbia na alikuwa anakimbia, naweza kumwambia aanze kuamka na aendelee, hata kama ni akina mama. Tuna mama huko, wakati tulikuwa huko Australia, Spain, kuna mama moja alikuwa anakimbia na miaka 85. Yeah.
Na katika safari yako ya wanariadha, kuna mtu ambaye umeweza kushika mkono na akaweza kufaulu?
Yeah, kutoka yani hiyo mambo yangu ya riadha, kuna msichana moja nilisaidia na hata mimi nikafurahia, anaitwa Jacqueline Wambui, alikuwa anakimbia 800 kuzunguka kiwanja mara mbili, na alikuwa anasomea Riruta High School.
Alikuwa anakimbia akiwa shuleni.
Yeah. Akiwa shule nyumbani nikamleta hapa Nairobi, nikamshikilia tu mpaka akakuja kukimbia. Hiyo ilikuwa under 18, ile ilikuwa inakuja hapa Kenya, na akafaulu na akashinda. Na wakati huu yeye amechukuliwa na yule madam anaitwa Catherine Ndereba, akawekwa kwa prison. Sasa yeye ni askari, akapata kazi. Sasa hata anasaidia kwao, anasaidia wengine. Hata yeye pia kuna siku moja aliniambia kuna kijana moja alipeleka naye akaandikwa kwa sirika, kwa nini, kwa AP. Nikaona hiyo ni nzuri. Kwa hivyo yale matunda mimi naona kwa hiyo bio yangu, naona sasa inalete mwangaza, inalete katika jamhuri yetu ya Kenya na inalete katika county. So tukiona vitu kama hiyo, lazima na sisi tuombe Mungu atuchangie zaidi.
Dream yako tayari uliweza kupata, umesema ulianza mambo ya kukimbia 2012. Now it's 8 years.
Yeah.
No, 9 years. Katika hii miaka 9, dream yako ama kuna kitu ambacho unataka kuachieve? Kuna either umeamua unataka uachieve kuweza kusaidia watu kadhaa, kuna kitu ambacho unataka kuachieve katika hii safari?
Ya, nasema hii nikiendelea namna hiyo na Mungu anibariki nipate nguvu zaidi ya vile niko sasa. Kuna kitu moja nilikuwa nasema, kuna wale wazee, unajua kuna nyumba ya wazee, hata sijui kama iko hapa, iko hapa, nafikiri iko hapa nyumba ya wazee. Wazee wale wanasahaulika na watoto wao nyumbani, wakawawacha na wamewasomesha, wakaenda ng'ambo wakasahau na wawasa. Ningependelea sana kufanya marathon moja, yeah? Nikifanya hiyo marathon, ile pesa watachangia ya registration itaenda huku, iende kwa hao na kwa wale watoto pia. Unajua kuna watoto wale wa yatima, aidha kama wako Murang'a, hata kama wako Kiambu, popote pale. Hiyo mbio yangu nikitengeneza, unajua naweza pata wasaidizi wakinichangia nipate hiyo pesa, hiyo kitu naweza kufanya. Hiyo ndio kwanza vision yangu sana, nione hawa watu wamesahaulika, mimi na wakumbuka. Na ikiwa namna hiyo pia naye Mungu naona ataniongezea hekima pia.
Na kuna ule mtu aliweza kukushika mkono, kukusaidia kujua kukimbia na haya mambo yote. We kuna mtu ama kuna kijana ama mtu yote ambaye umeshika mkono, unaendelea kumcoach, unaendelea kumsaidia ili akaweza kufaulu?
Sasa tangu kutoka kwa Jacqueline nimepata kijana mwingine naye akapendelea sana na akajitolea. Nikamwambia don't focus pesa, usiangalie pesa, lazima kwanza ufanye kazi upate pesa.
Lazima ufanye kazi.
Yeah. Kwa hivyo watu wengi challenge ile iko na watu wale wanakuanga na huyo kijana ni kumuuliza mnalipwa namna gani, mnalipwa na wewe yeah.
Ana focus na pesa kwanza.
Yeah. Sasa unajua akifocus pesa hatafanya, sababu anaweza anatumia pesa au anapoteza pesa na anakimbia na halipwi au anakimbia na haja shida. Kwa hivyo hata anaweza kukimbia miaka 5. So hiyo challenge inakuanga, lakini namwambia jishikilie na usiangalie watu, ufocus talent yako, kwa sababu uko naye na umeikumbuka, lazima tuifufue. Na niko naye na mimi nafanya naye, hata nilikuwa naye huko Eldoret, hiyo Discovery Cross Country ilikuwa inafanywa huko.
Na ukiwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa na challenge ama alikuwa na shida, anashindwa ataanza wapi kwa huo muda wa miaka yote hadi wakati huu. Wakati unaona mtu ana struggle, anataka kukimbia, anataka mchezo fulani, wakati unaona mtu ana struggle na ile hali kama vile ambavyo wewe pia ulikuwa umestruggle, unasikia vipi na unafikiria kufanya nini?
Mimi nikiona mtu kama huyo ana struggle akitaka kujua na vile anaweza kufanya, nasaidia yeye na ile kitu niko naye, kama ni mawaidha, kama sasa ni kumsaidia pahali mimi naweza, nikiwa kama naweza kupatia yeye kiatu ni sawa. Sasa hata mimi kwa sababu ile kosi niko naye anaitwa George Kinuthia, anaitishanga vitu hata ng'ambo, viatu yangu ya kukimbia anaitisha wazungu wanaleta na wanawatumia picha yangu, yani anataka, anamwambia Kamande anataka kiatu kwa sababu hana kiatu ya kukimbia. Sababu sasa hiyo unasaidia yule mtu na ile kitu uko naye,
Kile ambacho
kile uko nazo. Ya pili, nawaelezanga mambo ya kitu inaitwa doping. Unasikianga hiyo mambo. Doping is very dangerous, kwa sababu hiyo doping utatumia na utakimbia na, lakini hata ukishinda milioni ngapi haitasaidia wewe. Ukiwa mgonjwa imeharibu mwili yako yote. So hiyo ni kitu naye mimi nawahimiza vijana, wasichana, hata wazee wale wako tu, nawaambia watumie, wajaribu kutumia chakula ya kienyeji. Kuna terere, mboga ya hizo, atumie hizo ili mwili yake isiwe na matatizo. Lakini ukitumia doping, wengine hata wakimbia miaka 5.
Kuna yule umesema ya kwamba before uweze kupata this chance ya kukimbia, ulikuwa unafanya biashara, umeajiriwa kazi, umejaribu hapa na pale ukitafutia familia yako ama pia wewe mwenyewe ukijitafutia. Kuna mtu ako pale ambaye anasema anataka kukimbia, lakini kwa sababu hajapata ile chance, ameanza kuingilia mambo ya dawa za kulevya, ameingilia bangi, ameingilia mambo ya uhalifu. Huyo naye utamwambia nini? Atakaa pale atajiharibu kwa sababu hajapata ile chance, ama anafaa kufanya nini?
Huyo ile kitu naweza kumwambia ni ajaribu kuondokea hiyo vitu. Akiondokea hiyo vitu, vision yake lazima ai target
Na afanye ile kazi ambayo
na afanye ile kazi inastahili. Sasa akiondokea hiyo mambo ya bangi, mambo ya pombe, dawa za kulevya, akiondokea hizo na anafanya mazoezi, focus ile nini career yake, lazima atarudi sawa sawa na asione kama amechelewa.
dawa za kulevya. Na tukiendelea na tukiwa karibu sasa kumalizia, Kamande ambaye tunaongea naye siku ya leo ni Kamande ambaye alikuwa amejaribu mambo mengi katika maisha, na ukawa bado uko na ile ndoto la kuanza mambo ya kukimbia na ukaweza kupata ile nafasi. Sasa tunaongea na Kamande ambaye ameweza kuachieve goals zake. Hiyo kukimbia imekusaidia katika maisha?
Sasa kulingana na vile sasa nimefika hapo, ile kitu nafurahia ni kwa sababu hata watoto wangu wanafurahia wakiniona nikikimbia, na wako na maisha mzuri, wameolewa wasichana, Kijana naye ameoa, lakini nawaambia hiyo yote sio shida, lakini muogope Mungu ili mufikishe pahali mimi nimefikia.
Na wako na maisha mazuri.
Wanaona mimi nakimbia, naona haya. So mimi nawaelezea, ukitaka kujipanga huwezi pangwa na mtu mwingine, wewe mwenyewe ndio utajipanga. Kwa hivyo huyu mtu anatumia madawa ya kulevya, pombe, vitu haisaidii mwili yake, naweza kumwambia please awache, aangalie target yake ni gani, sababu vision inapotezwa na hizo.
Unaweza sema katika maisha Mungu ameweza kukupatia nafasi nyingine, maana dream yako ilikuwa imekaa ni kama imepotea, lakini kisha baadaye ukaweza kuipata. Unaweza sema katika maisha Mungu ameweza kukupatia another chance in life, nafasi nyingine katika maisha.
Mimi najua Mungu anaweza fanya mangine mengi, na ndio nimekuambia mimi hata saa hii ile dream yangu, kwa sababu hakuna shamba unalima inakosa mavuno na inakosa pahali ya kupelekwa. Ndio unasikia nikikwambia nikiendelea na Mungu anibariki vile sasa niko na mashabiki katika dunia mzima, kwa sababu nimekuwa world champion nikiwa natoka Kenya. Ile kitu ni mimi nafurahia. Ya kwanza, president wetu anafurahia michezo, nchi yetu inapenda michezo, na mimi nawaambianga mbio au AK sio chama, hiyo ni federation ya Athletics Kenya.
AK ni athletic.
Watu wanakuwa pamoja, wanaenda wanaleta vitu. Sasa kama mimi nimeleta gold na hata vijana wataleta gold na wasichana, si tunainua nchi yetu. Tukiinua nchi yetu, wale wanakuwa wanatumia hiyo madawa na nini, watapiduka, na wakipiduka watafanya mambo ajabu. Ndio unasikia Mungu akisemekana anatoa yule kwa matope anampeleka kwa wafalme. Na hapo mimi nimeamini, kwa sababu hata wakati tulitoka huko Tunisia tumeshaitwa na president huko Ikulu na yeah.
Umefika hii mambo ya kukimbia imekufikisha mahali ambapo unafikiri utaweza kufika. Huku unafikiri utapanda ndege, utaenda nchi za nje, utapatana na president, mambo kama.
Sikuwa nafikiria kama hiyo. Hata wakati tulisalimiana hapa na madam bibi ya Uhuru, sikuwa nafikiria kama mimi naweza salimia yeye na mkono. Hapana.
Jambo lako la mwisho kwa mtazamaji tukimaliza.
Jambo langu la mwisho nikisema, kwanza ni kurudisha shukurani, na sasa kurudisha shukurani kusema nimeshukuru sana kwa sababu ya Mwangaza, kwa sababu sasa tutapindua watu wengi na watu wengi wataona yale ina shida, haiwezi kuwa na shida Mungu akiwa ataiongoza. So ile kitu ningesema ni kusema wale masters wanafikiria tunatengeneza hii kitu ya kwenda ng'ambo kukimbia, wapendane na wafanye kazi mzuri ili tuamshe vijana wetu wengi wasione kama watapotea.
Shukran sana Stephen kwa kuweza kuja kwenye studio zetu na pia kwa kukubali kushare your story na watazamaji ili kila mmoja akaweza kujua hata ukifika katika umri bado unaweza ukaachieve your goals katika maisha. Shukran sana. Shukran za dhati mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV, na ni kipindi cha Nafasi Nyingine, Mwanzo Mpya. Siku ya leo tumeweza kumsikiza Stephen Kamande ambaye ametuelezea maisha yake katika wanariadha, ingawaje alianza katika hali ya uzee wake. Tumesikia kwamba ako katika umri wa miaka 70 na bado anaendelea na mambo ya kukimbia. Pia wewe ambao ungekuwa na jambo lolote ambalo ungependa kushare na sisi, tunakupatia nafasi ukaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 22914 22914. Kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Jina langu ni Margaret Kambo. Shukran, hadi tutakapoonana. Mungu akubariki.